E bwana, ni aje ni vipi mtu wangu wa nguvu, mtazamaji wa UND TV. Na siku ya leo kubwa tunakuletea entertainment infos ama habari za burudani ambazo zimegonga headlines mbalimbali hapa nyumbani Tanzania katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko IG, TikTok, YouTube, bila kusahau pia na kule Facebook. Na kubwa ambalo tunaliangazia siku ya leo ni kuhusiana na bidada Zuchu ambaye hivi karibuni ameingia katika mtafaruku mkubwa sana na watangazaji wa Wasafi FM, hasa hasa wa kipindi cha Mashamsham. Na mtangazaji ambaye kwa kiasi kikubwa ambaye ameonekana amehusishwa sana katika mtanange huo dhidi ya bidada Zuchu ni Juma Lokole. Zuchu anadai kwamba amekuwa akifuatilia sana maisha yake, maudhui mbalimbali ya kipindi hicho yamekuwa akiongelea maisha yake binafsi, hasa hasa wakilazimisha yeye ama wakiliongelea jambo la yeye kuolewa na Diamond Platnumz.
Lakini katika pitapita zangu nimeona kwamba hiyo story ilianzia kwenye Insta story ya bidada Zuchu.
Ndio. Bidada Zuchu alianza kule kutupia maneno kule Insta story yake, na bila shaka jana ameandika pia waraka mrefu sana katika Instagram yake.
Ya, ilianzia huko.
Nimeona pale ameweka nembo ya Wasafi FM, lakini pia kuna ujumbe pale ameushusha. Hebu tumsomee mtazamaji wetu nini ambacho bidada Zuchu amekisema.
Exactly, na Zuchu hakuishia hapo, akaenda mbali zaidi, akaandika waraka. Waraka unaanza vizuri kabisa kwa Diamond Platnumz, kwako kiongozi.
Ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media huyo.
Yeah. Kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini anasema, nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye kipaji na kumwekezea. Lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha kwangu? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi?
Ehe.
Kundani ni pamoto.
Pamewaka.
Lakini bidada Zuchu hakuishia hapo, akaendelea. Nasibu, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kuto kuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi tu.
Ehe.
Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Hii inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asanteni, nashukuru kwa kuendelea kunibuli na kuniharasi.
Da.
Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kutengenezewa content za kusudio la kujivunjia heshima, kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Kumbe alishawahi kuzungumza na Bwana Nasibu.
Itakuwa katika vikao vyao huko ndani huwa wanazungumza. Sisi hatuwezi kujua.
Hii ni hatari sana, lakini anazidi kuelezea kwamba inamuumiza kwa sababu juhudi zake huwa zinagonga mwamba.
Ehe.
Mimi ni binti na mwanamuziki pia. Sijawahi kuona media yoyote ina harass kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa ninyi ni wenye nguvu na mimi ni mshtakia. Na mimi namshtakia mwenye ukuu, utukufu zaidi yangu na ninayemwamini zaidi. Huyu ni Mwenyezi Mungu.
Hiyo Zuchu amemaliza kama hivyo. Na nimeona hapo ameshusha ujumbe mzito kwa hiyo paragraph kama ngapi hizo?
Amemaliza.
1, 2, 3. Bwana mtazamaji, ujumbe ni mrefu sana na umebeba mambo mengi sana.
Na nzito.
Ulimi hauna mfupa, si unajua tena. Bwana mtazamaji wa UND TV, hilo ndo jambo kubwa ambalo sasa hivi limeshika headlines mbalimbali katika mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, YouTube.
Amina.
Jambo kubwa ambalo linaongelewa sasa hivi ni Zuchu, Juma Lokole Zuchu, kipindi cha Mashamsham. Jambo hilo limekuwa likitrendi sana. Lakini hajaishia hapo, lakini pia Juma Lokole tumeona jana akiandika ujumbe kwamba leo rasmi anaenda kuacha kazi Wasafi FM, kwamba kipindi cha Mashamsham cha leo ndio kitakuwa kipindi chake cha mwisho kabisa.
Ya, kwa hiyo cha kufanya ili uendelee kupata updates za hapa na pale juu ya yale yanayoendelea kati ya bidada Zuchu na huyo mtangazaji wa Wasafi Media, endelea kufuatilia na uendelee kusubscribe vipindi vyetu vya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Ulikuwa nami Jacqueline Francis pamoja na
Mr. UND TV, na UND TV tunakwambia bila kuchoka, ili upate kama haya na mengine mengi mazuri ya burudani, michezo, lakini pia lifestyle na habari za hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania.
Bila
Endelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii. UND TV tunasema bila kuchoka.